Habari kubwa asubuhi hii hapa, tuangalie kile ambacho kinaendelea kule nchini Mexico, ambapo tunaambiwa kwamba ndo mahali pekee ambapo nyangumi huja kutazama binadamu. Wanasema kuna wakati waliwindwa karibia kutoweka nyangumi wa kijivu katika bahari ya Pasifiki katika eneo la Laguna nchini Mexico. Sasa wanaonekana kutaka kuwajua binadamu kama vile tunavyotaka kuwajua wao. Mashua yetu inapokaa kimya na injini ikiwa imezimwa, nyangumi huyu wa tani 40 anasugua kingo za mashua na kuinua sehemu ya juu ya mwili wake wenye madoadoa meupe na kutuangalia sote. Tuko ndani ya jicho la nyangumi ambalo lina ukubwa kama mpira wa baseball. Wanasema hapa ni pwani ya magharibi mwa Peninsula na Baja California, Salang Sankol, ambayo anaeleza kuwa ndio eneo la kuzaliana kwa nyangumi hao wa kijivu wa Pasifiki. Wanasema hii ni hifadhi ambayo inalindwa ya nyangumi, pia ni sehemu ya matukio yasiyo ya kawaida. Hapa nyangumi anakuambia hutafuta mawasiliano pamoja na binadamu. Kila mwaka kuanzia Januari mpaka katikati ya Aprili, maelfu ya nyangumi wa kijivu anakuambia hufika katika eneo hili wakati wa safari ya kilomita 19,300 kutoka kwenye maji ya barafu ya Arctic hadi katika maji ya joto ya Baja California ili kujamiana na kuzaana. Ingawa eneo hili sasa maji yake ni salama kwa kuzaliana, huko nyuma nyangumi wa kijivu waliwindwa katika eneo hili. Hata hivyo, inaonekana wanyama hawa sasa wamejifunza kuwaamini wanadamu. Kwa hakika, wakati wa safari yangu ya hivi karibuni ya kutazama nyangumi na kampuni ya utalii ya mazingira ya Port Baja, tulishuhudia nyangumi kama wakileta watoto wao katika boti. Wanasema kwamba kwa zaidi ya miaka 50 nyangumi wa kijivu huko Baja wameonyesha kuwa na udadisi kama sisi wenyewe. Wanabiolojia wa baharini ambao wanaamini hali hii ina sababu. Katika rasi hiyo kwa sasa hakuna vitisho, anasema Dr. Steven Swaze, mtafiti ambaye amewasoma nyangumi wa kijivu huko Lujan St. Christ katika miaka 45. Nyangumi hawa ni maarufu na kuwakaribia wanadamu, na kulingana na Sanchez anasema hapo ndipo mahali pekee ambapo hufanya hivyo mara kwa mara na huinuka mara nyingi zaidi kutoka majini ili kunusuru wanadamu kuwagusa. Kuangaliana na nyangumi kunaruhusiwa tu katika eneo maalum la hifadhi ya nyangumi, na kuna sehemu kali, boti zote lazima zizime moto wakati nyangumi wanapokaribia. Na muhimu zaidi, waendeshaji mashua hawafukuzi au kuwafuata nyangumi. Manahodha wanakupeleka katika eneo hilo na wanawaacha nyangumi waamue kama watakuja na kusema helo ama la. Mamalia wana hamu ya kutaka kujua, wanahisia na kutaka kujifunza kuhusu mazingira yao, wanajifunza kwa kuchunguza, anaeleza Twaze, akiongeza kuwa akina mama hupitisha udadisi huu wa kuzunguka boti na watu kwa watoto wao, na nyangumi wana uwezo wa kukumbuka. Nyangumi kwa ujumla anapenda kusugua na kusugua hivyo hivyo wanavyowasiliana. Charles anasema kwamba nyangumi wa kijivu wa Pasifiki hawaji hapa kutafuta chakula bali kutafuta wakiwa Arctic. Ingawa hatuwezi kujua sasa kwa nini nyangumi hufanya kile ambacho anachokifanya, anasema Twazi, na wanabiolojia wengine katika bahari wote wanakubali kwamba nyangumi hao wanakaribia boti kwa hiari tu. Nyangumi wa kijivu waliwindwa na kukaribia kutoweka wakati wa karne ya 18 mpaka 19. Kwa sababu hiyo, wanyama hawa wakawa na tabia ya ukali kwa wanadamu kiasi kwamba wavuvi katika eneo hilo waliwaita samaki wa shetani na kuwakwepa. Lakini katika mwaka wa 72 mwanaume aitwaye Francisco Pacheco Mea alikuwa akitoka kuvua samaki huko Baja wakati nyangumi alipotokea na kukaa karibu na mashua yake. Udadisi ukamfanya aweke mkono ndani ya maji. Nyangumi alimsugua Mea na kukaa na kukaa kwa muda. Habari kuhusu tukio la Mea lilienea na wenyeji bila uoga walingoja kwa subira ili kukutana na nyangumi. Nyangumi wa kijivu hawajawahi kuogopa kukaribia vitu ambavyo vinaelea ndani ya maji. Nyangumi wa kijivu wakaanza kuzoea mwingiliano huo, Sanchez anasema. Baada ya mawasiliano ya kwanza ya Mea yaliyokwenda kwa amani, Wanadamu walianza kutambua nyangumi wa kijivu sio wanyama wa kutisha kama tulivyofikiri. Sanchez alikuwa ni mwanasayansi wa kwanza Mexico kuongoza ziara kutazama nyangumi katika rasi hii katika miaka 90, na kampuni yake ya utalii wa mazingira sasa ina kambi huko Santiago. Mwaka 72 serikali ya Mexico iliunda hifadhi ya asili ya San Carlos, na mwaka 88 rasi hiyo pia ilitangazwa kuwa ni hifadhi ya nyangumi. Miaka mitano baadaye iliteuliwa kama ni eneo la urithi wa dunia na UNESCO. Nyangumi wa kijivu waliondolewa kwenye orodha ya viumbe vilivyo hatarini kutoweka mwaka 1994. Mamalia wana hamu ya kutaka kujua, wanahisia na kutaka kujifunza kuhusu mazingira yao, wanajifunza kwa kuchunguza, anaeleza Twaze, akiongeza kuwa akina mama hupitisha udadisi huu wa kuzunguka boti na watu kwa watoto wao, na nyangumi wana uwezo wa kukumbuka. Nyangumi kwa ujumla anapenda kusugua na kusugua hivyo hivyo wanavyowasiliana. Charles anasema kwamba nyangumi wa kijivu wa Pasifiki hawaji hapa kutafuta chakula bali kutafuta wakiwa Arctic. Ingawa hatuwezi kujua sasa kwa nini nyangumi hufanya kile ambacho anachokifanya, anasema Twaze, na wanabiolojia wengine katika bahari wote wanakubali kwamba nyangumi hao wanakaribia boti kwa hiari tu. Nyangumi wa kijivu waliwindwa na kukaribia kutoweka wakati wa karne ya 18 mpaka 19. Kwa sababu hiyo, wanyama hawa wakawa na tabia ya ukali kwa wanadamu kiasi kwamba wavuvi katika eneo hilo waliwaita samaki wa shetani na kuwakwepa. Lakini katika mwaka wa 72 mwanaume aitwaye Francisco Pacheco Mea alikuwa akitoka kuvua samaki huko Baja wakati nyangumi alipotokea na kukaa karibu na mashua yake. Udadisi ukamfanya aweke mkono ndani ya maji. Nyangumi alimsugua Mea na kukaa na kukaa kwa muda. Habari kuhusu tukio la Mea lilienea na wenyeji bila uoga walingoja kwa subira ili kukutana na nyangumi. Nyangumi wa kijivu hawajawahi kuogopa kukaribia vitu ambavyo vinaelea ndani ya maji. Nyangumi wa kijivu wakaanza kuzoea mwingiliano huo, Sanchez anasema. Baada ya mawasiliano ya kwanza ya Mea yaliyokwenda kwa amani, wanadamu walianza kutambua nyangumi wa kijivu sio wanyama wa kutisha kama tulivyofikiri. Sanchez alikuwa ni mwanasayansi wa kwanza Mexico kuongoza ziara kutazama nyangumi katika rasi hii katika miaka 90, na kampuni yake ya utalii wa mazingira sasa ina kambi huko Santiago. Mwaka 72 serikali ya Mexico iliunda hifadhi ya asili ya San Carlos, na mwaka 88 rasi hiyo pia ilitangazwa kuwa ni hifadhi ya nyangumi. Miaka mitano baadaye iliteuliwa kama ni eneo la urithi wa dunia na UNESCO. Nyangumi wa kijivu waliondolewa kwenye orodha ya viumbe vilivyo hatarini kutoweka mwaka 1994.